A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa man walah. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji, kwanza na kuomba uweze kusubscribe hii chaneli yetu ili uweze kupata vipindi mbalimbali ambavyo itakuwa tunaviendeleza. Leo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala tutazungumzia sihru alhawatifi, tutazungumzia uchawi wa sauti, tutazungumzia uchawi wa sauti. Vipi uchawi wa sauti unafanyika, lakini dalili zake ni zipi? Kwa hiyo kwanza tutatoa dalili za uchawi wa sauti, na ukiona dalili hizo zimekugusa, basi uweze kututafuta kupitia namba zetu za simu hizo hapo chini, au pia uweze kutupigia kwa namba ambazo nitakuwa nazitaja. Namba ya kwanza ni namba ya Airtel 0692 79 37 79. Namba hiyo pia kwa yule ambaye hayuko Tanzania, basi anaweza akatutafuta kwa kupitia WhatsApp kwa namba hiyo. Lakini pia unaweza ukatumia namba ya 0656 49 91 43. Naam, tuko katika maudhui inayosema sihru lhawatifi, uchawi wa sauti. A'radhuhu, dalili zake. Uchawi wa sauti una dalili, dalili zake. Dalili ya kwanza, al-ahlamu lmufazaa, kuota ndoto za kufadhaisha. Maana yake unaota ndoto ambazo kuwa zinakufadhaisha, unapoamka asubuhi unajikuta kwa kweli uko katika hali mbaya. Ndoto za kufadhaisha, mathalan mtu anaweza akaota makbara, anaweza akaota makaburi, yuko katika sehemu za makaburi, au akaota amwat, akaota mauti, akaota maiti au mauti. Lakini pia anaweza akaota mat'amu sihiria, anaweza akaota vyakula vya kiuchawi, maana anaota analishwa nyama, anaota analishwa ndizi, anaota kwamba yeye anakula wali, lakini anapoamka asubuhi anajikuta kwamba yeye amekuwa tumbo labda linauma sana, au tumbo limevimba, au anajikuta hatamani kula chochote. Ukiota ndoto kama hizi, basi ujue wewe ni mtu ambaye umepatwa na uchawi wa hawatifi ama uchawi wa sauti. Lakini dalili ya pili, yara fi manamihi kaanna munadiyan yunadihi, anaweza akaona huyu aliyekumbwa na uchawi wa sauti kwamba kuna mtu ambaye anamuita kwenye usingizi wake. Maanake anahisi kama kuna mtu anamuita wakati amelala. Lakini dalili ya tatu, yasmau aswatan tukhatibuhu fil yaqdha wala yara shakhsan, anaweza akasikia sauti zinamuita hali ya kuwa yeye hajalala, yuko macho, lakini akiangalia hamuoni anayemwita. Mathalan tuseme yupo mtu katika nyumba yake, lakini kuna mtu ambaye anamuita. Anaweza akasikia sauti labda kama labda baba yake anamuita au mama yake ama mkewe ama mwanawe anamuita, sauti kama ya mtoto wake, lakini akizingatia na kusikiliza anakuta na kumwangalia anayemwita hamuoni. Hapo ukikuta hali kama hiyo, unasikia sauti sauti tu kwenye masikio yako, basi ujue kuna uchawi wa sauti kama tunavyouita uchawi wa sauti. Naam. Dalili nyingine, kathratul wasawisa, kupata wasiwasi mwingi. Wasiwasi unavyokuwa, maana yake mtu anaweza akajikuta kwamba kila wakati yeye ana wasiwasi wasiwasi, kama ilivyokuja katika Suratun Nas kwamba sheitani ndo ambaye anasababishia watu wasiwasi, na uchawi wowote ambao unatumwa mara nyingi huwa unafatanishwa na sheitani. Tutaona katika jinsi gani unavyofanyika uchawi huu, lazima afuatanishwe sheitani. Kwa hiyo mtu anaweza akaona kwamba ana wasiwasi mwingi. Hii ni katika dalili ya uchawi wa sauti. Lakini pia kathratu shukuki fil asdiqa wal ahibba, kuwa na shaka nyingi kutokana na marafiki pamoja na vipenzi, yani wale watu wake, watu wa karibu tuseme, anakuwa na shaka nao, Kwamba huyu itakuwa mimi ana mambo gani ananifanyia hivi, yani inakuwa mtu anawazawaza. Ukikuta hali kama hii, basi ujue kuna uchawi wa sauti ambao umekukumba. Lakini dalili nyingine, yara fi manamihi kaannahu yaskutun min makanin ali, aliyekumbwa na uchawi wa sauti am aliyepatwa na uchawi wa sauti anaweza akaona katika usingizi wake, yuko katika usingizi kalala kabisa, anaona kwamba anaanguka katika sehemu ya juu anakuja chini. Mathalan, anaweza akaota kwamba anaanguka katika ghorofa refu anakuja chini. Anaweza akaota anaanguka katika poromoko refu anakuja chini. Anaweza akaota anaanguka katika mti mrefu anakuja chini, au katika shimo refu anakwenda chini. Ukiota ndoto kama hii, basi ujue unasibiwa na uchawi wa sauti. Lakini dalili nyingine ambayo hii itakuwa ni dalili ya mwisho, yara hayawanatin tutariduhu fil manami, anaweza akaona wanyama hao ambao wanamfukuza katika usingizi, yaani yumo ndani ya usingizi anaota kwamba anafukuzwa. Anaweza akaota anafukuzwa na simba, anafukuzwa na chui, anafukuzwa na nyoka, anafukuzwa na mbwa. Wewe ukiona katika hali za kufukuzwa fukuzwa na wanyama, basi ujue wewe unasibiwa na uchawi wa sauti. Na mara nyingi hapa ukiota kama nyoka anakufukuza, tuseme nyoka mweusi, nyoka mwekundu, nyoka wa kijani, haya matatizo haya mara nyingi yanatokana na uchawi, na moja kwa moja huwa kuna jini ambaye yupo naye anajifananisha na huyu mnyama nyoka ambaye tunamuita jini thubani ama jini subiani. Kwa hiyo hapo ukikuta hali kama hii, basi ujue unasibiwa na matatizo ya kiuchawi, hususan uchawi huu wa sauti, na pia uweze kutafuta tiba, ututafute ili Allah tabaraka wa taala akufanyie sahali ya kuja kufanyiwa visomo, lakini pia kupata dawa mbalimbali kama unavyoziona hizi kutokana na matatizo yako. Ni muhimu kututafuta kwa sababu haya mambo tunayoyatoa ni mambo ambayo ni asiri sana, ni mambo ambayo mtu ilikuwa hajielewi alivyo, lakini tumeyatoa kwa sababu ya kwamba aweze kujielewa. Akishajielewa aweze kututafuta biaunillah subhanahu wa ta'ala. Tushaziona dalili, sasa tuje zetu moja kwa moja. Kaifa yahduthu sihru lhawatifi, uchawi wa sauti unafanyika vipi ama unatokezea vipi? Kwa sababu kila kitu kinakuwa kinafanywa fanywa ama kinatengenezwa mpaka kinakuwa, na uchawi nao mpaka utengenezwe ndio uwe moja kwa moja. Uchawi wa sauti, yursilu sahiru ljinniya, mchawi anamtuma jini, manake moja kwa moja huyu mchawi anamtuma jini, wayukallifuhu, na anampa kazi, yani anamwambia nakupa kazi hii fulani, an yashghula hadha linsan, amshughulishe mwanadamu, yani amshughulishe huyu mwanadamu ambaye anataka kumtumia huu uchawi, fil manami wal yaqdha, amshughulishe hali ya kuwa yuko usingizini, lakini pia amshughulishe hali ya kuwa yuko macho hajalala. Fayatamathalu lahu, huyu jini akishatumwa anajifananisha huyu jini fayatamathalu lahu aljinniyu, huyu jini anajifananisha fil manami, katika huu usingizi, bilhayawanati almuftarisa, yani katika wanyama ambao ni wanyama waindaji, wanyama wakali, simba, chui, mbwa, yani anajifananisha na wanyama wakali huyu jini atakapokuja moja kwa moja katika kutumwa kupitia kutoka kwa mganga. Allati tanqadhu alaihi, ambaye kuwa huyo mnyama ambaye ni mnyama mwindaji huyu atakwenda kumshambulia, yani huyu mwanadamu atakwenda kushambuliwa usingizini. Wayunadihi fil yaqdha, na huyu mnyama huyu huyu ambaye ndiyo jini anamuita hali ya kuwa yuko macho, wayunadihi fil manami, na ndio ambaye anamuita hali ya kuwa amelala. Kama tulivyosema katika dalili, unaweza ukaota kwamba ukahisi kwenye usingizi kuna mtu anakuita, wasikia sauti ya mtu, au unaweza ukasikia sauti ya mtu hujalala, uko macho, kwamba anakuita. Kwa hiyo ndio huyu jini ambaye katumwa kupitia huu uchawi wa sauti. Rubbama bi aswatin unasin yaarifuhu almaridhu, huenda akazisikia sauti ambazo zile sauti anazijua kwamba hawa itakuwa ni watu fulani wanaoniita, maana mtu fulani ndo ananiita, baba yangu, au hapa anayeniita ni mama yangu, au hapa anayeniita ni kaka yangu, ni dada yangu, ni mke wangu, ni mume wangu. Maana anahisi kwamba hizi sauti zinazoniita anazijua moja kwa moja.
Au biaswatin ghariba, au anaweza akasikia sauti ngeni, yani si sauti ambazo ni sauti anazozijua, yani sauti ngeni kabisa. Thumma yushakikuhu, kisha anamtia shaka fil qaribi wal baidi, anamtia shaka hali ya kuwa yuko anahisi kama ile sauti inatoka karibu au anahisi ile sauti inatoka mbali. Huu ndo uchawi unavyofanyika, uchawi huu wa sauti, na ndio maana mtu ukawa anafanyiwa uchawi huu moja kwa moja na anaanza kupata ahwali mbalimbali ambazo zinapelekea katika hali ambayo moja kwa moja itakuja kupata maradhi na matatizo mbalimbali. Watakhtalifu fi al-a'rad, na hizi aradhu, hizi dalili ambazo nilizitoa mwanzo zinahitilafiana hasba quwwati as-sihri wa dha'fihi, kutokana na ule uwezo wa uchawi pamoja na udhaifu wake, inawezekana zikahitilafiana dalili. Rubbama zada al-a'radu hatta wasalat bihi ila al-junun, huenda zikazidi hizi dalili mpaka mtu akafikia katika hali ya uandazimu. Maanake dalili zikitolewa, basi mtu anaweza akajikuta kwamba katika dalili hizo ambazo atazipata huenda akafikia uandazimu, kama ile sihiri itakuwa ina nguvu sana. Warubama dha'fati hatta ta'udu alwaswasa, na rubama, na huenda ikawa ziko dhaifu mpaka akajikuta kwamba mtu huyu anapata wasiwasi. Maana huenda mpaka mtu akawa mwandazimu au akapata wasiwasi mwingi kutokana na ule uchawi jinsi ulivyo. Kwa hiyo hapo, kwa kuangalia moja kwa moja, ndugu mtazamaji, kwa mujibu wa uchawi wa sauti umeuelewa vizuri, na kinachotakiwa kikubwa, kama umesibiwa na tatizo kama hili, basi tutafute kupitia namba zilizopo hapo chini, au utachukua namba hizi ambazo ninazitaja uweze kututafuta na kuweza kuja kupata tiba. La kama kuna ndugu yako kasibiwa na tatizo kama hili, basi muelekeze ama mpe namba hizo, ama mwambie aingie katika channel yetu moja kwa moja atutafute. Namba zetu ni 0692 79 37 79. Hii namba hii unaweza ukatumia hata kwa WhatsApp kwa yule ambaye yuko mbali, yani hayuko Tanzania, yuko nje, anaweza akatumia kwa WhatsApp na akatupata na tukaweza kumpatia huduma kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Lakini namba ya pili ni 0656 49 91 43. Hizi ndio namba zetu ambazo utatupigia na tukaweza kukupa maelekezo ya kufika sehemu tunayopatikana. Mada hizi zitakuwa zinaendelea, usisahau usubscribe ili uweze kupata mada zetu, na hii ni katika mada ya pili na kuna mada nyingine zinakuja, jitahidi kuzisikiliza. Huenda ikawa leo mada hii haijakugusa, lakini ikawa kuna mada nyingine itakayoitoa ikakugusa na ukaweza kuja kututafuta ili kupata msaada wa Allah tabaraka wa taala. Tiba tunazozifanya sisi ni kupitia Qur'ani pamoja na dawa za sunna ambazo ndio tunawapa watu. Mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bissawab.